Ni wito wangu kama waziri mwenye sekta hii kupitia mamlaka ya mawasiliano, kila mtoa huduma za simu za mkononi aende kwa wateja wake, aende kwa wadau wake, aende kwa watoa huduma wengine ambao wanawasaidia kutoa huduma kule kwa wananchi ili wasikilize. Haiwezekani ikawa ni serikali inasikiliza malalamiko ya wananchi peke yake. Tunataka serikali tusikilize, lakini na watoa huduma nao waende wasikilize. Na hawa wamefanya, na ndio matokeo ya hii ripoti. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Vodacom kwa kuwa wa kwanza kwenye kufanya na kutekeleza maagizo haya, na niwatake watoa huduma wengine wa makampuni mengine ya simu wafuate mfano huu, na sisi tutakuwa tayari kupokea ripoti yao, na kila baada ya muda tutakuwa tunapokea ripoti, tunafanya tathmini, tunaona namna ya kuboresha na kusonga mbele pamoja. Mwisho wa siku tunataka tumhudumie Mtanzania ambaye ndio anatumia huduma hizi apate huduma bora, sahihi na ambazo zitaboresha maisha yake. Sasa baada ya kuweka huu utangulizi, maelekezo ya wizara baada ya kupokea hii taarifa. La kwanza, tumeshuhudia kwenye hii ripoti wakieleza kumekuwa na kero ya wananchi kutumiwa message au kuingizwa kwenye huduma ambazo hawakuziomba. Hii imekuwa ni kero kubwa sana, sio tu kwa kampuni hii, lakini kwa karibia kampuni zote za simu. Na Vodacom wenyewe wamesema chanzo chake ni nini. Sasa ni maelekezo kwamba jambo hili TCRA na makampuni ya simu ni vizuri tukalikomesha. Mtu asiingizwe kwenye huduma ambao hakuiomba, kwa sababu akiingizwa maana yake anatumia jambo ambalo hakulitaka, hakulikusudia. Tunataka hili likomeshwe mara moja, na ni matumaini yangu TCRA mtashirikiana na watoa huduma kuhakikisha hili jambo linakoma. Hili la kwanza kubwa sana. La pili, kumekuwa na malalamiko haya ya matumizi ya bando kwa namna ambayo mtumiaji anasema hajui imetumikaje, na Vodacom walipozunguka wanakiri kwamba nao wamelikuta likizungumzwa. Sasa wao wamechukua hatua ya kuboresha program tumizi yao, ile app yao ambayo ukiangalia unaona jinsi ulivyotumia. Lakini nataka nitoe maelekezo makampuni yote ya simu, tuboreshe hii app, tuboreshe hii program tumizi, iwe rahisi kuisoma, lakini pia itoe taarifa nyingi zaidi, ili tupunguze malalamiko ya watu kutojua wametumiaje data zao. Kwa hiyo yafanyike maboresho, na TCRA simamieni maboresho haya yafanyike ndani ya muda mfupi, maboresho yawe mazuri, usomaji wake uwe ni wa mwananchi wa kawaida. Akiingia anaweza kusema kwamba nimetumia kwa namna hii, data zangu ndizo zitumia. Itasaidia kupunguza malalamiko. Kwa hiyo tufanye maboresho na tuone namna ambavyo tunawasaidia na hasa wananchi wa kawaida. La tatu, tunalo tatizo la Watanzania wengi kutokuwa na uwezo wa kupata simu janja, kwa sababu simu janja ni gharama kidogo, na ili utumie data, utumie internet, ni muhimu ukawa na simu janja. Sasa gharama yake ni kubwa. Nataka kutoa maelekezo kwa TCRA na makampuni ya simu, tukae kwa pamoja tuone namna ambavyo tunaweza kusaidia upatikanaji wa simu janja kwa Watanzania kwa namna ambayo kila Mtanzania ataweza kuimudu. Tunaweza kutengeneza utaratibu ambao wakawa wanalipa kwa awamu badala ya kuja kulipa kwa mara moja. Hii itaongeza idadi ya watumiaji. Inawezekana akawepo mama muuza mchicha anapata hela yake kidogo, hawezi kupata 400,000 500,000 kwa wakati mmoja. Tutengeneze utaratibu fulani, na nchi za wenzetu utaratibu huu mimi nimeuona. Unapewa simu, unaanza kulipa kidogo kidogo, ile simu inafungwa kwa namna ambayo huwezi kufanya kingine. Utalipa kidogo kidogo, baadaye inakuwa ya kwako. Itatusaidia. Manake mtakumbuka serikali iliondoa kodi kwenye simu janja, lakini takwimu zinaonyesha iliongeza matumizi ya simu janja kwa 2% peke yake. Manake asilimia ni ndogo sana ukilinganisha na tulivyotegemea.
Kwa hiyo inawezekana hata bei hazikushuka kwa kiasi kizuri. Lakini sasa ni wito wangu kwamba tutafute namna nyingine zaidi, kwa sababu hii ya kuondoa kodi pengine haijasaidia. Bado uwezekano wa kupata hela kwa pamoja ambayo unakwenda kulipia simu janja bado imekuwa shida. Kwa hiyo tuangalie namna ambayo tunaweza kulipa sio kwa wakati mmoja, pengine kwa wakati tofauti tofauti, mtu akapewa hata kama ni mwaka mmoja au miaka miwili, akatengeneza utaratibu akalipa. Tutaongeza idadi ya watumiaji wa internet. Nyinyi wenyewe makampuni mtapata fedha, serikali itaingiza mapato yake, lakini na mwananchi atapata huduma ambayo anatakiwa kuipata. Nadhani haya ndiyo maeneo muhimu ambayo nilidhani vizuri nikayagusia. Nirudie kuwashukuru Vodacom kwa kuamua kuwa wa kwanza kutekeleza hili. Niyaombe makampuni mengine yatekeleze, lakini niwashukuru na wote ambao wamewekeza kwenye sekta hii. Niwahakikishie serikali ya awamu ya sita iko tayari kufanya kazi na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba tunamhudumia Mtanzania.